Tuko na Mopao hapa tunapiga story mbili tatu, lakini pia tuko na Raya ambaye ni girlfriend.
The boss.
Yes, the boss. Unamzungumziaje kwanza Raya?
Boss. Boss.
Unamzungumziaje boss as a boss?
She's a good woman. She's a pretty. She's a marvelous. I don't know what we need to explain, but she's a beautiful. And I'm really happy to kumpata binti mzuri kama huyo. And I'm really proud kuwa na rafiki yangu wa maisha. She's my best friend, she's my fiance. Kutoa mapenzi back to the relationship. She's my friend. Nikiwa rafiki yangu ambaye nampenda. Kuna wapenzi wanakuwa wapenzi, alafu kuna marafiki. Si mimi na mpenzi wangu tunaishi kama wapenzi. Deep and down, ups and down, true love. Mistake ndogo ndogo, lakini she's my friend. Rafiki yangu ambaye nikikwambia rafiki yangu ni mpenzi ambaye amevuka mpaka engo urafiki. Kwa hiyo sijawahi kuona. Alafu pia mchapakazi mzuri, ana weakness zake ndogo ndogo, wivu mwingi, makelele, lakini I'm really happy kwa sababu ni mshikaji wangu, rafiki yangu, kipenzi changu. Ndo she's a one person ambaye ameweza kusimama na mimi kwenye matatizo kipindi ambacho nilianguka back to the relationship, bad relationship, but I'm really happy to be here. Na niko naye, tulianza zero, from zero to hero. Now we are okay, we are really happy, we celebrate the life, we thank God for everything.
Okay, tofauti ya Raya na wanawake wengine ambao wamepita.
Different, tofauti ni kubwa sana. Sisemi kwa kumcrush mtu. I don't need to be here kumdecide mtu wala kucompare, kwa sababu kwanza simlinganishi Raya au kipenzi changu na mtu yote yule. Nobody is coming to compare na mpenzi wangu, lakini tofauti kubwa mbili za Raya na watu wengine, she's a loyal. Loyal ni watu ambao wepesi ku regret vitu na kusamehe, wepesi kureact, lakini wepesi kuachilia vitu. Lakini nitumie neno napenda kulitumia, watu wanaonaga kama analichukia, lakini ni mwanamke mjanja mshamba. Nikisema mshamba, sio lazima vitu vingine vyote uvijue kwenye dunia au kwenye ulimwengu. Kuna vingine unacho vinakupita, unaepusha mambo mengi. Kwa hiyo mjanja wa mjini amefanya mambo mengi. She's a good woman, ni mtoto wa mjini, amezaliwa mjini, lakini sio limbukeni wa maisha ambao tunaishi. Kakutana mimi mwanamke ni celebrity star na mambo mengi nafanya. When we came into the publicity, people are loving Barnaba so much, lakini she's too smart. Anaelewa situation, hana mambo mengi, yuko nyumbani, tuwe na buku sawa, tuwe tuna 10,000 sawa, we are good for everything kikweli. Kwa hiyo she's a loyal ambaye siwezi kumuelezea, siwezi kumcompare na mtu. Tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili pia she's humble. Humble, anapenda familia yangu, back to my kids, analea kama kwake, ana ndoto za kupata watoto wake, kunishuhudia tukiwa baba na mama, lakini anapenda watoto wangu, familia yangu, anabeba matatizo yangu ambayo sidhani kama kuna mtu angeweza kubeba. Yeah.
Okay, sasa hivi kwenye Bongo Flava mixtape imekuwa ni nyingi, albums zimekuwa ni nyingi. Ni kwamba mziki umekuwa ama?
Industry inakuwa kila siku tuna create mambo mapya, we go back to the business, we should create everything. Kila siku lazima tufanye mambo mapya kwa sababu muziki umekuwa biashara. Kwa hiyo na ushindani umekuwa mkubwa. Sehemu yote yenye ushindani lazima creativity zizidi, chachu ya ushindani uwepo, uweredi uongezeke. Kwa hiyo nafurahi kuona game inazidi kupamba moto, vijana wadogo wanakuja wanazidi kutuchangamsha sisi ambao tupo tunakuwa hatukai kizembezembe muda wote. So nafurahi kuona
Okay, tukimzungumzia mtu kama Zuchu, una kipi cha kusema juu yake na Ibra? Yani ni watu ambao wanachupukia lakini wanakuja kwa kasi sana.
ni jambo zuri, ni jambo zuri kama nilivyokuambia mwanzo, new generation is very important. Wazungu wanasema don't think about yourself, think about generation. We don't need to be a selfish. Kama nilivyo mfano mwanzo, mpenzi wangu mimi hajazaa, lakini anapenda kina Steve Maria anavyotweet, unaweza kusema watoto wake. Kwa hiyo she's not selfish, anapenda watoto, anasema kujifunza pia kwenye ulezi, kwa sababu atazaa, si kwamba hana kizazi. Wala vizuri. Kwa hiyo Zuchu anafanya vizuri, Ibra anafanya vizuri. Kuna wasanii wangu pia wanakuja kwenye label, kina Zid, kina Mula Flavor. So what I believe, kina Tommy Flavour Mwasau kutoka kwa Alikiba. Kwa hiyo new generation is very important, wanafanya vizuri. Pongezi kwa Diamond Platnumz, ka Bridge kutengeneza wasanii wengi. Pongezi kwa Harmonize ameweza kuthubutu, amemintroduce Young Kalis juu tena kwa Konde Gang. Pongezi kwa Ali Kiba, pongezi kwa Navy Kenzo, pongezi kwa Dave Vanessa Mdee. Kwa hiyo pongezi kwa Barnaba Boy na Table Sound is in the build more power. So napenda kitu kizuri.
Okay, kwa upande wa Harmonize tumemwona juzi kati amemsaini Skales kutoka Nigeria. Do you think kwamba hapa Tanzania hakuna wanamuziki wazuri wa kuwa kwenye labels?
That is the business, whatever. I can't judge. Siwezi kumjudge Harmonize. That's the business, eh? Unaangalia kipi kinakuingizia maslahi. Sio kwa sababu tu tuko Bongo. Of course we need to be proud to be a Bongo na lazima tuzalishe, lakini huwezi jua.
Pia na unajua ninachofahamu pale kuna kumsaini yule, lakini kuna partnership ambayo iko baina ya timu ambayo ilikuwa kwa yule jamaa na mwana, so it's opportunity pia kwa wasanii wa kibongo, kwa sababu tukimpata yule hata kwao kupenya kwenda rahisi. So nadhani kitu kizuri amefanya Harmonize.
Okay, kwenye mziki sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kwa hapa mziki ulipo?
Vitu vyote vinanifurahisha. Ushindani wa kipumbavu pia unanifurahisha. Nikiona too much noise kuliko good product na fry. Kuna muda nakuwa kama mshabiki ambaye na enjoy pia vitu ambavyo vinaendelea, lakini I'm really happy. I'm really happy for everything what I'm doing. I'm really happy kiukweli. Yeah.
Okay, zungumza na mashabiki wa Barnaba za Barnaba.
Hey, you guys, thank you so much. Shout out to BonaTV and everybody, some stuff. You know that this is Barnaba Boy and my fiance Raya, the boss is in the beauty, and my wife, I love her so much. I don't know what we need to explain, but you guys, thank you so much for your love. Thank you so much for your support. To keep good music, mambo mazuri yanakuja, refreshment yanakuja, na more details is that coming to you guys. Thank you so much. I like your boy. Leo by the way, saa 6 kamili tayari, eh? Birthday yangu, si ndio? Thank you so much you guys. Happy birthday to me, Barnaba Boy Classic, Born in 88.
Okay, kwa kumaliza tumalizie na Raya hapa. Kipi ambacho unajivunia kwa Barnaba?
Ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Ni mwanaume mkarimu, mwenye mapenzi na anajali.
Tofauti yake na wengine waliopita kwa Raya ni ipi?
He care about me na ana mapenzi ya dhati kabisa.
Hicho tu. Okay, tuzungumzie Steve kama Steve ni mtoto wa aina gani kwa watu wasiofahamu?
He's nice kid. Mcheshi, mkarimu, ananipenda na mimi nampenda pia.
Okay, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Barnaba? Zungumza na mashabiki zake kuhusu mziki wake, kipi unapenda, kipi upendi. Mwambie leo hii kitu gani ambacho ukipenda kipunguze.
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwake kwenye kazi zake, sipendi akiimba nyimbo za kulalamika. Napenda aimbe nyimbo za kumfurahisha, yani sio za kusikitika kila siku.
Na okay, tunashukuru sana.